Nakupongeza sana Balozi Msechu kwa maneno mazuri waliyosema kuhusu wewe. Mimi nimekuwa mdau sana wa kuwaunganisha Watanzania walioko nje waje pamoja. Toka nimeanza rais nimekuwa nazungumza nao mara kwa mara. Kila ninapokwenda napata nafasi ya kuzungumza nao, na ushauri wangu kwao, kusanyikani pamoja, anzisheni umoja wenu, mzungumze mambo yanayowahusu mkiwa hapo mlipo, lakini pia yanayohusu nyumbani. Nafurahi sana kwamba mmeanzisha umoja huo, lakini sehemu nyingi ambayo umoja ule umefanikiwa na unakwenda vizuri ni pale ambapo mabalozi wamejitokeza kusaidia kuwaunganisha Watanzania kwa pamoja. Pale ambapo balozi haina interest sana kuwaunganisha pamoja, pia mafanikio yake yamekuwa ndivyo sivyo. Na wakati mwingine utakuta kwamba kunakuwa na misuguano tu kati ya Watanzania na ubalozi wao. Kwa hiyo Dora, nakushukuru sana kwa mafanikio haya yaliyofikia hapa. Naomba uendelee na moyo huo huo, na pengine na mabalozi wenzako nao wako wanaofanya vizuri, lakini wako bado swala la diaspora halijawaingia, wamebaki tu ni wale wale traditional diplomats, wale wana diplomasia wa mwaka 47. Hawajui kwamba wakati umebadilika. Niko kwenye ziara ya hapa Sweden, natembelea nchi za Nordic. Ziara yangu shabaha yake kwa kweli moja ni kudumisha na kuendeleza tu uhusiano uliokuwa nao na nchi hizi. Tuna uhusiano wa miaka mingi, na uhusiano unastawishwa zaidi kwa kutembeleana. Mnapotembeleana uhusiano maana mnapata nafasi ya kuzungumza mambo yenu, mko wapi, mnajaribu kuangalia maeneo mapya ya kukuza uhusiano huu. Nilikuja Sweden hapa mwanzoni katika kipindi changu kile cha kwanza cha urais, na nimekuja sasa. Kwa hiyo tumeanza mazungumzo na waziri wa mambo ya nje, kesho tutamtembelea mtukufu mfalme wa hapa, baadaye nitakuwa na mazungumzo na waziri mkuu. Kwa hiyo naamini katika mazungumzo yangu na viongozi hao tutazungumza namna ya kuimarisha uhusiano baina ya nchi zetu mbili. Jambo langu la pili ni kuwaaga wenyeji wetu hao. Wenyeji wetu nchi ya Sweden tumekuwa nayo na uhusiano wa kibalozi katika kipindi cha miaka ipatayo 50 na ushei sasa, na uhusiano wetu umekuwa ni uhusiano mzuri, uhusiano mzuri. Wametusaidia kwa mengi, tumefanikiwa mengi. Kwa hiyo napofikia mwisho, basi angalau upite kwa wale marafiki uambie asanteni sana. Ndio kwanza kuwashukuru tu kwa kile ambacho wametusaidia katika kipindi hiki cha miaka 10. Tumefanya mambo mengi mazuri, mmeyataja mengine, lakini katika mazuri hayo pia kumekuwepo na mkono na msaada wa serikali ya Sweden, miongoni mwa nchi ambazo zimetusaidia kufika hapo. Kwa ni vizuri napofika mwisho angalau uje useme asanteni jamani. Lakini la pili ni kuambia kwaherini, lakini kwaheri katika maana ipi? Kwamba baada ya uchaguzi wa Oktoba tutapata kiongozi mwingine wa nchi yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu mwema atatupatia kiongozi mzuri. Tumekaa nao vizuri, wamenisaidia na tumefika hapa tulipofikia. Kwa ni kuaga, lakini ninawaaga nikiwaambia kwamba mimi naondoka, Atakuja kiongozi mwingine, naomba wampe ushirikiano kiongozi yule kama walivyonipa mimi ushirikiano, na ningependa wazidi kama kuliko walivyonipa mimi ushirikiano, ili nchi yetu itoke hapa tunapoachia tuende mbele zaidi. Kwa hiyo ndio shabaha ya safari yangu. Nimeyazungumza mengi ya nyumbani tuliyofanikiwa. Ni kweli kabisa kama katika kipindi hiki tumepata mafanikio ya kutia moyo. Uchumi umeendelea kukua vizuri kwa wastani wa 7%. Sio rahisi sana, lakini tumefanikiwa. Kilichofanya tufanikiwe ni kwamba tumekuwa na sera nzuri tu za uchumi. Sound economic policies ndio zimetufikisha hapa tulipofikia. Uchumi umeendelea kuimarika. Wataalam wa uchumi nadhani wapo hapa, wanasema hivi, uchumi ukikua kwa 7% kwa miaka 10 mfululizo, pato la taifa la nchi hiyo linakuwa mara mbili. The economy grows for 7% over a period of a decade, 10 years, the GDP of that country doubles. Sisi uchumi umekuwa kwa 7% kwa wastani wa miaka hiyo 10. Lakini katika kipindi hicho GDP yetu imekuwa zaidi ya mara tatu. The GDP trebled. 2005 tulikuwa dola 14.4 bilioni, sasa hivi tuko dola 49.2 bilioni, almost trebled. Hivyo hivyo pato la wastani la Watanzania ilikuwa dola 375 mwaka 2005, sasa tuko dola 1038. Na kwa maana vile vigezo vile vya Benki ya Dunia vya nchi kuwa kwenye kundi la nchi maskini sana na nchi za uchumi wa kati na nchi za uchumi ulioendelea, nchi kwa kutoka kwenye ule uchumi wa kati inaanza pando la wastani la dola 1096. Sisi tuko dola 1038. Na hakika hesabu ya mwakani tutakuwa tumetoka kwenye nchi la kundi la nchi maskini sana. We'll get out of the LDCs. We'll be a middle income country. Yenyewe si mafanikio madogo. Unajua maana Watanzania tumejenga sirika kwanza ya kunungunika, naye unayemnungunikia hajulikani. Pili, kuamini kwamba hatufanikiwi na mambo yetu ni mabaya sana. Lakini sasa wale wanayetutazama sasa wa nje ndio wanasema mambo yenu mazuri sana, mnafanya vizuri sana. Niko na waziri wa mambo ya nje wa Sweden leo, nazungumzia mambo mazuri tu. Tumetumia muda mwingi kuzungumzia nchi jirani na matatizo yake. Kama mimi siwezi kubeba mzigo wa nchi jirani. Sasa watu wote wanaamini hivi. Na watu wa Umoja wa Ulaya wameniomba nikuambie hivyo, nikuombe hivyo bwana, tusaidie. Lakini kwamba tumepiga hatua kubwa, maana kutoka kwenye nchi maskini sana tutoke kwenye ile kundi la nchi 48 kwa miaka mingi tuko pale pale. Sasa tumefika mahali sasa tunakaribia kutoka. Kwa hiyo yenyewe ni jambo la faraja kubwa kwamba tunapiga hatua kubwa. Tumepiga hatua kubwa ya maendeleo.
Mauzo yetu ya nje yameongezeka sana. Akiba yetu ya fedha za kigeni ni kubwa. Kwa malengo yetu sisi ni kwamba akiba ya fedha za kigeni yetu sisi tuwezeshe kuagiza bidhaa kwa miezi 4. Sasa mbona minne tu? Minne inatosha sana. Mkiwa nayo ile akiba kubwa zaidi ya hapo, nalo lina athari yake kwenye uchumi. Hiyo hatuna wasiwasi nayo. Uchumi unakuwa kama isingekuwa matatizo yale ya kiuchumi ya 2008, wakati wanatokea matatizo yale, sisi tayari uchumi ulikuwa umefikia 7%. Tulikuwa tunataka kutoka pale kwenda kwenye 8%. Lakini ile financial crunch, economic slowdown tukashindwa kwenda mbele. Tukashuka. Tulitegemea tungeshuka mpaka 5%, lakini hatukushuka kama 5%. Tukashuka mpaka 6%. Yenyewe kuonyesha kwamba uchumi wetu umekushajenga uwezo fulani wa resilience, wa uhimilivu wa shock ile kubwa. Baada ya pale ndio tume bounce back, nadhani sasa tuko kwenye 7.2 nukta 3. Tutaendelea kusogea huko mbele tulivyo. Tulikuwa na matatizo makubwa ya mfumuko wa bei. Pale kulipokuwa na bei za mafuta zilipopanda sana na bei za vyakula zilipopanda sana. Tukafikia mwaka 2011 asilimia 18.6. Sasa tuko asilimia 4.5. Lengo letu lilikuwa tufikie 5% Juni mwaka huu, lakini tulifikia 4% tukafika kwenye Disemba kule. Kwa hiyo kwenye swala hili la economic management tumefanikiwa kiasi cha kutosha. Mapato ya serikali yameongezeka sana sababu ya jitihada kubwa wanafanya ya kusimamia ulipaji wa kodi. Bado zipo zinazoponyoka, maana watu wote si malaika na wajanja wakosekani. Bado ambao tunatengeneza taratibu nzuri za kuhakikisha kwamba kodi inalipwa, lakini bado unajua watu wote ukishawabana walipe kodi wanakuwa wagumu sana. Tukifanikiwa system zetu zote kuziweka sawa sawa, naamini kabisa tutafika tu zaidi ya trilioni 1 kwa mwezi. Na sasa hivi tuko kwenye 800. Tulikuwa 177, sasa tuko 800, zaidi ya bilioni 800 na tunaelekea kwenye bilioni 900. Lakini maana yake nini? Kwa sababu mapato ya serikali yameongezeka sana, kiwango cha utegemezi wetu sisi kwa misaada umepungua. 2005 tulikuwa tuna bajeti yetu ilikuwa inafadhiliwa kwa asilimia 42.5. Mwaka wa jana tukafikia asilimia 15, na matumaini yetu kwamba katika bajeti inayokuja utegemezi wa misaada utakuwa asilimia 8, tukielekea kufikia mahali ambapo tukisaidiwa, tukipokea misaada tunapokea tu, lakini sio kwamba hatuna uwezo wa kwenda. Na kwa sababu mapato yameongezeka sana, ndio maana tumeweza kufanya mambo mengi sana wenyewe. Barabara tumejenga. Zamani kila barabara kila lami mnatupata misaada. Sisi tumejenga nyingi wenyewe tu, sababu mapato yetu yameongezeka na kwa tumejenga vizuri. Kwa kuna mambo mengi tumeweza kuyafanya kwa sababu ya mapato ya serikali kuongezeka. Mmeyastaja humu ya barabara. Barabara, wakati ule mwanzoni nilisema ahadi yetu sisi, dhamira yetu, tunataka tuunganishe makao makuu ya mikoa yote nchini kwa barabara za lami. Songea kuna barabara ya lami ilikuwepo kabla, Lakini sasa tumeanza safari ya kuunganisha mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Mtwara. Tumejenga barabara mpaka Namtumbo. Sasa tunatoka Namtumbo na kule tumejenga barabara mpaka Mangaka. Tunaunganisha, tunatoka sasa Namtumbo kuelekea Mangaka. Makontrakta wako watatu, ujenzi unaendelea. Tunaamini kwamba kabla mwaka huu au pengine mwaka ujao tutakuwa tumefika mahali tumeunganisha mkoa ile. Kwa hiyo ilikuwa imebaki kutoka Somanga kuja Ndundu, imekaa muda mrefu, wamesema sana watu, lakini tatizo kubwa ni kwamba kampuni pale iliyopewa hii kazi ni kampuni ya Kharafi ile ya Kuwait. Akafariki yule mwenye kampuni. Na baada ya kufariki mwenye, unajua kampuni zilikuwa ni za kifamilia zina tabu. Kwa baada ya mwenye kampuni kufariki, Mohamed Kharafi yule, ilikuwa na matatizo sana mpaka walipokuja kutengemaa ndio wameanza tena. Sasa imekamilika. Kwa hiyo kama alivyokuwa anasema Waziri Magufuli kwamba anataka mtu atoke Mtwara mpaka Mwanza kwa teksi, anasema sasa atatoka Mtwara mpaka Mwanza kwa bajaji. Hiyo imekamilika. Barabara ya katikati hii ya kutoka Dar es Salaam, kutoka Manyoni mpaka Singida imekamilika. Kwa kukamilika barabara ile, alafu tukajenga kutoka Sengerema kuja kutoka Geita kuja Sengerema, Sengerema kuja pale Usagara. Kukamilika kwa barabara ile sasa, mtu anayetoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, mtu anayetoka Mwanza, anayetoka Kagera, ambaye huwa Mwanza zamani alikuwa anapita Kenya, Kisumu, Musoma, Mwanza. Sasa akipita huko anapenda mwenyewe kufanya utalii. Lakini akitoka Dar es Salaam, akitoka Mwanza asubuhi saa 12, ikifika saa 2 ya usiku kashafika Dar es Salaam. Akitoka Bukoba saa 12, akifika saa 3 atakuwa amefika. Kwa hiyo tumejenga barabara kutoka Tunduma kuja Sumbawanga, imekamilika. Kutoka Sumbawanga kwenda Kasanga kule kwenye ziwa Tanganyika inakaribia kukamilika. Tumejenga kutoka Sumbawanga kwenda Mpanda, ujenzi unaendelea. Tumeanza kujenga kutoka Kigoma kuja Manyoni na kutoka Manyoni kwenda Kigoma. Manyoni Tigi Chaya imekamilika sasa. Tabora kuja Nyahua inakaribia kukamilika. Tabora kwenda Urambo imekamilika. Kaliua kuelekea Darajani inaendelea kujengwa. Kutoka Kigoma kuja Kidaho, Kidaho kuja Uvinza imekamilika. Tuna bado tunahangaika kipande cha kutoka Uvinza kuja Darajani na kipande kidogo cha kutoka Kaliua mpaka hiyo imekamilika. Kwa hiyo sasa hivi watu wa Tabora wanakula samaki wabichi kutoka Kigoma. Sababu unaweza ukaja Tabora asubuhi ukarudi Kigoma, ukatoka Kigoma ukarudi tena Tabora. Barabara tumetengeneza. Sasa hivi tumejenga kutoka Iringa kuja Dodoma, nadhani inakamilika sasa hivi. Na tumeanza kutoka Dodoma kuelekea Babati. Tumejenga kutoka Minjingu kuja Singida. Kwa hiyo popote unapotaka kwenda chini pale sasa hivi unafika siku hiyo hiyo. Sasa ziko sehemu ambazo tumejenga kwa misaada ya wahisani, lakini tumejenga wenyewe. Hii Manyoni Singida tumejenga wenyewe. Hiyo kutoka huko Lindi kuja mpaka hapa Somanga tumejenga. Barabara nyingi tumejenga wenyewe kwa sababu tumejenga uwezo wetu wenyewe mkubwa. Umeme vijijini tumetoa drive kubwa. Tulikuwa 10% 2005. Sasa hivi tumefikisha 36% ya Watanzania wanaweza kupata umeme Vijiji 5336 sasa vimefikiwa na umeme kati ya vijiji vyetu 12,000 na ushei. Kwa asilimia 43 ya vijiji vya Tanzania sasa vina umeme. Naamini kwamba kazi inaendelea sasa, baada ya tunaweza mpaka tukifika mwisho tunaweza tukawa zaidi ya kiasi hicho. Maji, asilimia 86 ya watu wa mijini wanapata maji safi na salama, na asilimia 60 ya watu wa vijijini wanapata maji safi na salama. Lengo letu kwa vijijini kufikisha asilimia 65, kwa mijini kufikisha asilimia 90. Kuna miradi ambayo inaendelea hivi sasa kutekelezwa, naamini kwamba ikikamilika hiyo tunaweza kabisa tukafikia hapo tulipokusudia. Nimezungumzia shule ya sekondari, tulikuwa nazo 1765 2005. Sasa tuna sekondari 4767. Tumeongeza sekondari 3000 katika kipindi hiki, na kwa watoto wale ambao walikuwa wanakwenda sekondari walikuwa asilimia 6. Sasa hivi kila anayefaulu anakwenda sekondari. Ndio maana population ya wanafunzi sekondari imeongezeka kutoka 524,325, sasa tuko kwenye 1,880,000 na kitu hivi. Kwa hiyo sekondari, tatizo letu kubwa lilikuwa baada ya kwamba tumejenga shule, lakini mahitaji, changamoto yetu ikawa sasa ubora wa elimu anayopata watoto. Ubora wa elimu ni mambo manne. La kwanza, walimu. Tumejenga shule, hatukuwa na walimu wa kutosha. Tukasema acha zianze tu, tufanye kazi ya kufundisha walimu. Vyuo vyetu mwaka 2005 vilikuwa vinazalisha walimu 500. Tumefanya jitihada kubwa. Sasa hivi shule nyingi zina walimu wa ziada. Mikoa mingi sasa hivi ina walimu wa ziada, wilaya nyingi za kwa sababu mwaka huu profesa tumeajiri walimu wangapi?
Tumeajiri karibu walimu 18.
18,000. Mwaka jana tulizalisha
Na tukijumlisha sasa na wa sekondari na primary wanafika karibu 41,000.
Mwaka huu tumeajiri 41,000, mwaka jana tuliajiri 36,000 walimu. Kwa hiyo both sekondari na msingi, problem ya walimu sasa sio jambo ambalo ukifika kule unalalamikiwa. Maana zamani kila ukifika ukisoma risala walimu hakuna, nasema najua. Maana katika malalamiko ya shule, shule zipo, walimu hakuna, nasema nafahamu. Walimu watakuja. We kept our promise. Na walimu, tatizo letu sasa kubwa, upungufu mkubwa tulionao kwa upande wa walimu ni walimu wa sayansi. Upungufu wetu karibu walimu 17,000. Tumeanza program pale Chuo Kikuu cha Dodoma cha kufundisha walimu wa sayansi 5,000. Kila mwaka watachukua 5,000. Tunaamini ndani ya miaka 4, 5, 6 hivi tutakuwa nalo swala la walimu wa sayansi tutakuwa tumemaliza. Matatizo kubwa walimu wa mathematics na walimu wa sayansi. Upungufu huo 17,000 which you should be able to clear ndani ya miaka 4, 5 ijayo tutakuwa tumemaliza. Kuna tatizo kubwa la vitabu, nalo kwa vitabu vya sayansi sasa tumelifikisha mahali pazuri. Vitabu vingine pale mwanzoni ilikuwa kitabu kimoja watoto 7, sasa hivi kitabu kimoja watoto 2, na kwa baadhi ya masomo kitabu kimoja mtoto mmoja. Na shabaha yangu ni hiyo kwamba tunataka kitabu kimoja mtoto mmoja kwa kila somo. Swala letu ni namna ya kujipanga kwenye budget ya serikali ambayo iwe focus kwenye upatikanaji wa vitabu, ambalo jambo ambalo tunaendelea nalo vizuri. Vifaa vya kufundishia, vya kujifunzia, na ilikuwa ni tatizo, lakini kwa mkakati wetu tuliweka na kukubali kwamba tu ring fence fedha za vitabu na mahitaji ya kufundishia na kujifunzia, Kuna tatizo kubwa la maabara. Shule hizi tumejenga kwa vuguvugu la wananchi tu. Tuliposema kila kata ijenge sekondari moja, watu wameitikia. Tulidhani kwamba ingekuwa tatizo, lakini mwitikio wa watu ulikuwa mkubwa sana. Pale mwanzoni kwa Mama Sita alikuwa waziri, akana kuniambia, baba, sasa tunafanyaje? Watu wanajenga kweli sasa, wanashauri nini? Wapunguze kasi kidogo. Akasema watu wao, sisi usijali kupunguza kasi. Ukisema wapunguze kasi hawatarudia. Wakiacha kujenga hawajengi tena. Sisi tufanye kazi ya kuhakikisha kwamba tunatimiza mahitaji yake. Ndio tumeanza, ikawa tumeanza matatizo. Tulianza na walimu wale, Mama Sita ilikuwa Voda Faster. Wale walimu walimaliza form 6 tu, walimaliza form 6 anataka kuwa mwalimu aje. Lakini sasa hivi tuna walimu wenyewe hasa wamekaa, wamesoma. Kwa hiyo wapo pale tuna. Kwa tulikosea pale mwanzoni katika ujenzi. Hatukuambia watu kwamba pia tujenge na maabara. Tulikazania kujenga madarasa. Na ni mengi kwa sababu katika kila shule madarasa ni manne, A, B, C, D. Na watu wamejenga yale A, B, C, D toka form 1 mpaka form 4. Wamejenga administration block. Wengine wamejenga baadhi ya nyumba za walimu. Sasa tukawa tunakumbushana, jamani, tumesahau maabara, tumesahau maabara. Nilipoona wakubwa wale ukizungumza nao hivi hivi tu hawafanyi kitu, nikamwambia sasa ndani ya miaka miwili kila mmoja amalize. Asipomaliza yeye na mie. Kumbe wakubwa wakiwatisha kidogo hivi wanafanya. Kwa hiyo maabara zimejengwa nyingi kweli. It just almost happened overnight. Wako ambao hawajafikia malengo lakini ni kidogo sana. Na katika mahitaji yetu ya maabara, shule nyingi sasa sekondari zina maabara. So sisi kujipanga vizuri, kuequip hizo maabara zipate vifaa vinavyotakiwa ili vijana wetu sasa watakaposoma masomo ya sayansi waweze kufanya na mafunzo haya kwa vitendo. Lakini lazima uthubutu. Maana usipothubutu ukawa unasema mpaka nitakapomaliza kufundisha walimu wa kutosha, mpaka nitakapopata vitabu vya kutosha, mpaka nitakapopata hiki cha kutosha, hutajenga. Na kila siku ukikaa havitakaa vitoshe. Lakini ukishajenga zile shule zitakusukuma wewe kuhakikisha kwamba mahitaji yanakamilika, na ndio tulichokifanya, tumefika hapo tulipofika. Kwenye huduma ya afya tumefanya jitihada kubwa nayo, na jitihada yetu kubwa ni tukajipa mkakati kwamba tunataka tukusogeze huduma ya afya karibu na wanapoishi watu. Tunataka Watanzania wasitembee zaidi ya umbali wa kilomita 5 kufuata huduma ya afya. Maana yake nini? Tujenge zahanati nyingi, tujenge vituo vya afya, tuboreshe hospitali za wilaya, tuboreshe hospitali za mikoa ziweze kukua ndio ya rufaa ya kimkoa, lakini pia tuboreshe hospitali zetu za kanda, lakini kubwa zaidi tuboreshe hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili ili iweze kuweza kutibu maradhi makubwa ambayo tunatumia pesa nyingi kupeleka watu nje. Tumejenga zahanati nyingi katika kipindi hiki, vituo vya afya vingi. Kwa Watanzania wengi sasa wanaweza kupata huduma ya afya. Matokeo yake ni kwamba tunaona jinsi maradhi yanavyopungua, lakini pia na umri wa Watanzania kuishi nao umepanda. Tulikuwa miaka 47, sasa tuko 59. Nafikia miaka 59 sasa wafanyakazi wa serikali wanasema tushafikisha miaka 59. Sasa kwa nini sisi kustaafu hiyo miaka 60? Si ungesogeza kidogo? Nikamwambia usubiri ni serikali inayokuja. Lakini nayo ni measure kubwa. Ni measure kubwa kwamba kwenye afya tunafanikiwa. Kwa sababu tulijipa lengo la miaka 52, tulifika 52. Halafu tukashuka tukaenda kwenye 47. Hasa pale ilipokuwa ukimwi umepamba moto kweli kweli. Lakini ukiacha hilo la kwamba tumejenga kwamba watu tunasogeza huduma za afya karibu na watu, hatujafikisha kila kitu. Tumetengeneza ule mpango wa afya ya msingi, Primary Health Development Program inatoka 2007 mpaka 2017, miaka 10. 2015 sasa bado miaka miwili, na hizo ni miongoni mwa objectives zake. Moja objective kubwa, tuongeze nguvu ya kupambana na maradhi makubwa yanayoua watu wengi. Sasa maradhi hayo, moja ya maradhi hayo ni malaria. Malaria ndiyo inayoongoza kwa kuua Watanzania walio wengi. Tufanyeje? La kwanza, wale wanaougua wapate dawa ambazo zina uwezo wa kutibu malaria, sababu wadudu wale wa malaria, kwa sababu nao wanapambana. Nyinyi mkitengeneza dawa za kuwaua, nao wanatengeneza kinga. Wenyewe madaktari wanasema mutation. Wadudu wale wamemutate. Kwa chloroquine ilikuwa ikiwa na tibu, ikawa haitibu tu. Ukila chloroquine hamna kitu. Sasa wenyewe kwenye na wanadamu nao wameendelea kupambana pia. Wamesema kama wameweza kujenga kinga ya hii, basi si lazima tutengeneze anti yake. Kwa wamekwenda madaktari wale wamekubaliana kwamba wataalamu wa famasia na madaktari kwamba sasa inayotibu ni ile dawa mseto kwa lugha kwetu kule, artemisinin combination therapy ndio dawa ya kutumia. Na tukasema katika Tanzania yeyote anayetumia dawa nyingine kwa kuua malaria, kwa kutibu malaria, anafanya kosa. Kwa tume anchor ACT. Lakini nyingine jitihada kubwa zikawa kuwaua mbu. Maana sio hodari tu wa dawa, lakini jawabu kubwa ni kuua yule mbu tu anayesababisha watu wapate maradhi. Kwa hiyo unawauaje mbu? Zamani ni kwamba ukitaka usiumwe na mbu unatumia chandarua, lakini watu wakawa wanatumia vyandarua na bado wanaumwa na mbu, kwa sababu ukipata usingizi ule mkono wako ukiumwaga kwenye ukuta wa chandarua ule, mbu akitua pale anapitisha msumari pale, pitisha msumari wake, ananyonya damu, anakuachia maradhi. Kwa tafiti zimeendelea, wakagundua vyandarua ambavyo kuna dawa ukiweka kwenye vyandarua, dawa hiyo mbu akitua anakufa yeye. Kwa tukakubaliana kueneza vyandarua vilivyotiwa dawa. Tulianza kwanza ya muda mfupi ya mwaka, baadaye ikaonekana tulianza za muda mrefu, long lasting insecticide treated bed nets. Tumegawa vyandarua vile nchi nzima. Kwanza kila mtoto wa umri wa chini ya miaka 5 anapokwenda kliniki anaondoka na chandarua. Kukawa na program kina mama waja wazito wanapokwenda kliniki wanapewa kitu kinaitwa hati punguzo. Anakwenda dukani, anakwenda kununua chandarua cha shilingi 5,000, analipa shilingi 500. Pamoja sisi tukasema ni jambo zuri, lakini tatizo la sera hii ni kwamba lazima mwanamke awe mjamzito, kwamba kama umri wa kuzaa umepita, umekula hasara, utakufa kwa mbu. Kama ndio hukujaliwa uzazi, unakufa kwa mbu. Au umeolewa na mume ambaye si mzazi, utakufa kwa mbu. Maana wakati mwingine wanalaumiwa wanawake, kumbe mwanamume ndio tatizo. Kwa hiyo tukasema sasa sisi tuweke sera tu kwamba tutagawa vyandarua Kwa kila kitanda, a bed net at every bedside. Tumegawa vyandarua hivyo, kila kaya tumegawa vyandarua viwili, ukija kuchukua na vile vya watoto chini ya umri wa miaka 5. Kwa vyandarua tukaeneza nchi nzima. Tukaanza na program ya inaitwa indoor residual spray, kama pia kupaka dawa kwenye kuta, mbu akitua kwenye kuta naye ametangulia yeye kabla ya huyu aliyekusudia kuja kumfanyia madhara. Na tukatumia na program hii tumetumia mfano wa Zanzibar. Zanzibar wametumia hizo interventions hizo na malaria almost there has been eliminated, lakini ina taratibu zake za kueliminate, za kutangaza kwamba malaria sasa hakuna, na kipindi lazima kipite. Sasa tumetumia hizo interventions tatu. Leo hii katika hospitali zetu nyingi vitanda vilivyokuwa na wagonjwa wengi wa malaria sasa havina wagonjwa. Vifo kutoka malaria vimeshuka kwa 60% sasa, kati ya 50 na 60. Kwa burden ile ya nchi kwa malaria inaendelea kupungua. Maradhi mengine yanayoua watu wengi ni ukimwi. Hayana tiba, hayana kinga. Ni kuhamasisha tu, kuhamasisha watu wakatae kupata ukimwi. Nasema hii ndio thrust yetu tu kubwa, nationwide campaign. Nasema na campaign ile tunaianza kwa upimaji, kwamba watu watambue status yao. Wakishatambua status yao, aliyeathirika ajue namna ya kuishi kwa usalama, na yule ambaye hakuathirika sasa ajue asifanye mchezo. Launch ile kampeni mimi na mke wangu pale Mnazi Mmoja, siku tupata 11,000 walijitokeza pale. Tumeendesha kampeni nchi nzima, sasa hivi wamefikia watu milioni 30 waliojitokeza kupima na kujua. Kwa ni miongoni mwa nchi ambazo watu wengi sana wamejitokeza kupima kuliko karibu nchi nyingi katika sio tu Afrika, hata duniani, sio watu wengi. Ile voluntary counseling and testing tumefanikiwa. Na unaanza kuona ukimwi ambao ulikuwa asilimia 7 nukta karibu 5 6 hivi, sasa tumeshuka kuko kwenye 5.1 na tumeifika ile target ya malengo ya milenia kuhusu ukimwi, ile tumeiattain kwamba tunatakiwa kufika 5.1 infection rates, tumefikia. Wacha hayo ni maradhi ya kuambukiza, lakini kuna maradhi yasiyoambukiza yanayoua watu wengi. Kuna vifo vya watoto, kuna vifo vya kina mama. Na tumefanya jitihada kubwa, tumefanikiwa kwa vifo vya watoto, kupunguza vifo vya watoto kufikia lengo la milenia, lakini kwenye vifo vya kina mama hatujafikia. Tulikuwa kwenye vifo 578 kwa kila uzazi salama 100,000, tumeshusha mpaka 432 kwa kila uzazi salama 100,000, lakini tulitakiwa kufikia kwenye 191. Kwa hapa tunayo safari kubwa. Safari kubwa. Kwa nini tumefanikiwa kwa watoto lakini kwa mama zao hatujafanikiwa? Tumefanikiwa kwa watoto kwa vaccination. Vaccination level ya Tanzania iko juu sana, zaidi ya asilimia 90 na kitu huko. Lakini mama hodari sana kupeleka watoto wao kwenda kupata chanjo. Wenyewe wanahudhuria sana kliniki, lakini wanapofika, wanapopata uchungu, walio wengi bado wanazaa mikono isiyokuwa salama.
Na mama wanaozaa kwenye mikono ya wahudumu wa afya waliopata mafunzo ni 51% tu. Tunatakiwa tufike 80% kwenye MDG hii hatujafikia. Jawabu lake nini sasa? Tufundishe wataalamu wa afya wengi, madaktari na wauguzi na wataalamu wa taaluma mbalimbali. Tumepanua mafunzo, tumejenga chuo kikuu cha Dodoma, tunayo School of Medicine pale inachukua wanafunzi 5,000. Muhimbili, chuo chetu kile cha asili, chuo kikuu cha asili tunakijengea campus mpya pale Mloganzila. Tumeshaanza kujenga hospitali ya kufundishia. Tunajenga chuo kikuu kitachukua wanafunzi 12,000. Tukimaliza chuo kile tumefunga kazi. Baada ya muda si mrefu matatizo ya madaktari tutayapunguza, ya wauguzi tutayapunguza, na wafamasia na wataalamu mbalimbali tutakuwa tumeyamaliza. Maradhi yanayoua watu wengi sasa ni haya ambayo na tunapeleka watu wengi nje, ni haya yasiyoambukiza: figo, moyo, masuala ya ubongo huku, kansa kwenye ubongo na saratani kwa ujumla wake. Saratani tume improve sana pale Ocean Road. Tumejenga jengo lingine la kupokea wagonjwa pale, kwa hiyo tumejenga uwezo mkubwa. Nadhani tumeanza na sasa tunataka kutoka Ocean Road tuwe na vituo kwenye maeneo mengine ili tuweze kupunguza ile pressure iliyokuwa pale Ocean Road. Maradhi ya moyo, niliomba Wachina wakatusaidia kujenga pale hospitali, wenyewe tumeijengea, tumeweka equipment. Maana ukibebwa shikilia. Asikujengee jengo nasema sasa na cath lab vipi mzee? Na x-ray vipi? China tujengea jengo. Vifaa tumeweka wenyewe. Na tumejenga pale, nadhani mmekuwa mnaona zile picha zile kwenye zile za moyo. Ni kama unavyokwenda kwenye hospitali yoyote duniani. Tumesema hii lazima tuweke kiwango, na sasa kiwango kile tunataka Muhimbili tuifikishe kiwango kile. Taondoka baada ya miezi mitatu, lakini nadhani nitakuwa nimeweka mambo vizuri. Lazima tufikishe kwenye viwango vizuri. Tumejenga, tumenunua cath lab pale. Profesa, dola milioni ngapi ile? Dola milioni 2. Sasa kwa kuwa nayo cath lab, mwenye mishipa iliyobana anaweza kuwekewa stent. Na kwa hiyo tumekuwa sisi tunachukua, kwanza tulifundisha watu wetu wenyewe kama 47, 46. Madaktari, wauguzi, wataalamu wa nusu kaputi kwa ajili ya open heart surgery. Tumefundisha kimya kimya, wamerudi pale, wakawa wameanza pale Moi, sasa kwa hospitali ile wanafanya wenyewe operation. Na Profesa Janabi ana marafiki zake wengi duniani, kwa hiyo tumekuwa tunaendesha zile road show zile na clinics za madaktari kutoka sehemu mbalimbali wanakuja. Kwa kipindi tunaona madaktari kutoka Madras, tunakopeleka watu kule, wenyewe wameshangaa ile hospitali ile. Na kwa wanapiga picha vile vifaa, nasema you know this one even at home no. Kwa hiyo kila wakija, juzi juzi tulikuwa na timu ya kutoka Saudia ya madaktari. Sasa wale walifanya operation 66, wale wengine si ngapi ngapi. Kwa sasa idadi ya watu tunaopeleka nje tunaanza kuipunguza polepole, kwa sababu tunajenga capacity pale. Watu wetu wanaenda wakipata madaktari wale wakubwa wale wa Marekani wanatuletea madaktari, wale timu kutoka sehemu nyingine, wakipata madaktari wale wakubwa wenye experience kubwa, maana kuweka stent watu wetu bado hawaja, lakini hata profesa kutoka Marekani kule na watu wetu wanafanya zile stent. Kwa uzi unapita huko mpaka unafika kwenye moyo, wana blow up pale, basi mishipa ilikuwa imebana, ghafla unaona mambo yako mazuri. Operation za watoto zile wengi ambao walikuwa si mioyo ina tundu. Amekuja jamaa wale sasa wanaziba moyo bila kupasua. Lakini yote hayo watu wetu sasa wana acquire nao experience. Sasa wanafanya nao kwa pamoja, halafu wanaacha wanafanya wenyewe under their supervision, halafu wanawaacha waendelee kufanya. Kwa hiyo tunaendelea. Figo tulikuwa watu hata dialysis mnawapeleka Nairobi. Sasa tumenunua mashine zetu nyingi pale. Dialysis wanafanyiwa watu pale pale. Ile ya mishipa fahamu tumejenga sasa. Itakuwa na uwezo hospitali kuchukua wagonjwa 700. 700. Sasa hivi tunafanyia equipping. Tunaona vifaa kwa ajili ya kujaza pale na tutaweka viwango visivyopungua, visivyokuwa chini ya vile vya hospitali ya moyo. Kwa slowly tunajenga capacity yetu sisi wenyewe ya ndani ya kutibu maradhi ambayo otherwise tunapeleka watu wengi wengi nje. So tumefanya hayo mengi mengi ya kutosha. Mawasiliano ya simu 2005 tulikuwa na watu 2,960,000 na ushei wenye simu za mkononi. Sasa wako milioni 28, 28 million subscribers. Lakini nini kimetokea kikubwa? Sasa makampuni haya yanaweka products mbalimbali, lakini moja kubwa ambayo sasa hivi Tanzania ndio tunayoongoza ni ya kutumia simu ya mkononi katika malipo, katika kusafirisha. Kwa tatizo kwa watu walikuwa wenye account za benki walikuwa kidogo sana. Kwa hiyo wanaopata huduma ya fedha ile ni kidogo sana. Sasa kwa kutumia simu ya mkononi watu wengi sasa wana huduma ya fedha. Unaweza ukatuma pesa. Sina hakika kama ukitumia hapa unaweza ukatumia kwa watu wenu kule. Inafanya. Zamani ilikuwa lazima usafiri ama mtu umempata mtu wake, bwana unakwenda kule Ifakara, basi wapelekee jamaa zangu pale. Akishajua bahasha ina pesa na kupeleka peke, vipi zimefika? Mbona hawajasema waongo zimefika? Sasa hivi tabu hiyo haipo. Kwa the factor ya financial intermediation kwa kutumia mobile phone, it has facilitated that. Lakini nini tumefanya? Tumejenga sisi optic fiber network nchi nzima. Na ghali. Lakini tumejenga kilomita 11,000. Tushafikisha 10,000 na 7,000. Watu wanasema kama nyinyi wacha tujenge. Kwa sababu kutumia satellite ni expensive. Lakini ukitumia optic fiber unapunguza gharama. Sasa ipunguza gharama ya kutumia simu za kutumia simu imekuwa kidogo, gharama kutumia. Kwa hiyo tumefanya maisha ya watu. Mtu anauza mpunga wake kule Ifakara, hana haja ya kuja Kariakoo kumtafuta mnunuzi. Anampigia simu tu. Lupiro, mpunga tayari, nazo gunia 100. Unataka bwana Abdalla hapo Kariakoo? Anasema nazitaka. Nilipe. Anakwenda kwenye mobile phone anamlipa hela yake. Pesa imefika, imeshafika. Sasa unasafirishaje? Anasema bana, usio na tabu. Yuko Gulamali and transporters hapo. Mtawalipa Gulamali Transporters. Yeye mwenyewe anawalipa Gulamali Transporters, wanakwenda pale kuchukua mzigo wako na wanampelekea. It has made life easy. Imefanya uchumi uweze kuchanganya zaidi. Kwa hiyo ukisikia tunapiga 7%, kuna vitu vingi vinavyochangia ambavyo vinachangia kwenye the growth of the economy. Watu wanaotumia huduma za simu ya mkononi ni milioni 12.3. Queen Maxima yule wa Uholanzi ndio moja ya shughuli yake kubwa anayofanya. Nimekutana na mmoja wa mataifa pale akaniambia, bwana President, hongera kwamba Tanzania sasa ndio inayoongoza duniani kwa kutumia nini? Pesa zinazotumika kwenye zinazosafirishwa kwa kutumia simu za mkononi au simu za bilioni $1. Kwa hiyo so much has been happening kwenye maeneo. Kwa hiyo viko Ziko factors nyingi zilizotufikisha hapo. Kwa tunasema bwana, tuliomba fursa ya kuchangia, tumechangia kiasi tulichokiweza, tunashukuru sana. Sasa nimesema mambo mawili: kudumisha amani na upendo. Hii ni agenda ya msingi. Mtakumbuka katika hotuba yangu ya kwanza ya Bunge nilisema moja ya changamoto kubwa ya rais wa nchi yetu, mimi nimekuwa nayo, waliopita walikuwa nayo, na wanaokuja watakuwa nayo, wakiipuuza wataona itakavyovuruga lile taifa. Ni namna ya kushikilia lile taifa pamoja. Taifa la watu sasa hivi milioni 48, itakapofika mwaka wa 2016 mwakani tutakuwa milioni 50. 2025 tutakuwa milioni 65. Lakini taifa hili la watu milioni 48 wa makabila 120 na ushei, wa dini mbalimbali, wako Wakristo, wako Waislamu, wako Wahindu, wako ambao hawafungamani na upande wowote, bado hawajapokea wito, wako wengi. Nchi ambayo ina watu wa rangi mbalimbali, wote ni Watanzania, wala usidhani kwamba yule ambaye ngozi yake sio nyeusi ni Mtanzania nusu. Si Mtanzania nusu, nchi yake ni ile ile tu. Kuna mahali utakamwambia nenda kwenu, wapi? Hana kwa kwenda. Kama ana asili ya Kihindi, walikuja babu zake zamani wakati wanajenga reli ya kutoka Mombasa kwenda Kampala. Kwa hiyo Watanzania wa mchanganyiko huo, nchi ile ambayo inatokana na muungano wa nchi mbili, nchi ambayo watu ni wanachama wa vyama vya siasa viko 24 sasa. Kishakuwa kwenye mazingira ya nchi hiyo, kazi yako kubwa kama kiongozi wa nchi, namna ya kuwashikilia watu hao wawe kitu kimoja, kwa sababu zipo sababu nyingi za kuwafanya wasiwe wamoja. Na ukizungumzia amani na upendo, maana yake ni huo. Si kazi rahisi sana. Mara ukikaa siku unaamka sasa watu wanagombana huko, wanaulizana nani achinje. Mpaka unauliza ya Rabbi, hii ameanzia wapi? Miaka yote watu hatuulizani, leo ghafla mpaka mnauana kwa ajili hiyo. Nasema Kwa hiyo kuifanya nchi ibaki kuwa na amani hivi, wala wasidhani kwamba ni kitu rahisi sana. Unakaa tu siku moja mtu anasema mwingine, mimi nataka kuandamana. Wapi? Napita Kariakoo. Ndio bwana we, Kariakoo wenzako wameweka biashara chini. Wengine wanauza nyanya. Ukiwewe ukipita na maandamano yako hayo, utakwenda kuvuruga amani, maduka ya watu watafungwa. Wewe si unataka ni kuandamana? Si unataka wewe kuisema serikali hii ovyo? Anza Ubungo kaishie Jangwani. Umeandamana na fursa ya kusema umepata. Hapana, mimi nataka kupita Kariakoo. Naambia hapana. Kwa hiyo sio kazi rahisi sana. Sio kazi rahisi sana hiyo. Kwa nasema tunashukuru mpaka sasa hivi hapa tulipofikia. Na moja ya kazi kubwa ambayo rais atakuwa nayo ni hiyo, holding the country together, a country of gross diversity. Ile sio kazi pale. Kama kuna gymnastics unazozifanya na umaradona huko pale, lazima ucheze karata kweli kweli ili nchi ile iweze kubaki moja, watu wanaendelea kupendana. Vinginevyo Na wewe ukiingia kwenye upande fulani tu watu watachukizana. Upendo unapotea, amani inavurugika kabisa. Ukianza kuwachochea wabara na visiwani utaona matokeo yake tu. Sasa wetu wengine tunakuwa tunawaambia, tukiwaambia hivi anasema rais sio rais kiasi hicho. Na ndio maana mambo yakienda mengine anasema this one I don't like na I put my foot down. Kwa sababu najua mkiliendekeza hili mtaka kwenda kufika nako sio kwema. Lakini wanasiasa katika tamaa zao wanataka kutumia hiyo migawanyiko hiyo ili anufaike yeye. Na kuna msimchague yule sio kabila letu, msimchague yule sio dini yetu. Kwake yeye anadhani pale anajipalilia mwenyewe, lakini madhara yake ni kwamba wale watu waliowaambia msimchague huyo mbaya kwa sababu Muislamu, msimchague huyo mbaya kwa sababu ni Mkristo. Hawa watu wakishatoka hapo wanabaki hivyo hivyo kwamba Waislamu wabaya, Wakristo wabaya. Sasa viongozi wale waliotangulia, msingi waliotuwekea ni huo. Watu waseme sisi pale labda kama watarudisha sasa hivi. Zamani lazima utaje dini, utaje kabila. Hujazi fomu yoyote pale ukaulizwa dini, ukaulizwa kabila. Wasizani jambo la kipuuzi. Wala sidhani wale wazee wale walifikiria kwamba tufute haya maneno haya. Hawakuwa wajinga. Kwa sababu lazima myafanye, lazima mlijenge lile liwe taifa. Lakini mkaanza kutazamana kwa kabila lako, mkaanza kutazamana kwa dini yako, utapata tabu sana. Sasa hiyo ni kazi kubwa. Kazi kubwa, si kazi ndogo, lakini mpaka sasa tunashukuru. Haki ya kupiga kura ni haki ya kila Watanzania. Sasa inatengenezwa na taratibu zake. Swala kubwa ni tume ya uchaguzi kuwa tayari kufanya hivyo. Sasa mwaka huu tulitegemea yale ma BVR angekuja mapema, yakachelewa, yakavuruga programs zetu zote ambazo tulizani tungefanya kura maoni mapema. Na hiyo sasa hivi ndio uandikishaji ndio unaendelea. Katika kipindi cha sasa nikasema mnaweza kupiga kura uchaguzi huu, nitawadanganyeni. Sababu hata ule uandikishaji wenyewe utakwenda mpaka kwenye Julai hivi nadhani. Kwa bado haki ile ni ya msingi tu. Mkiweza kuitengenezea utaratibu watu wanaweza kupiga kura kwa sababu wengine wanafanya. Nadhani kwa matayarisho yetu pale hatujawa tayari kuweza kufanya hivyo. Naamini kwamba huu utakuwa ndio uchaguzi wa mwisho ambao diaspora hawatapiga, lakini uchaguzi unaokuja naamini wataweza kupiga kura. Kwa tulichofanya kwa sasa ni hicho. Ajali ni nyingi bwana. Unajua inashtua sana. Moja, of course magari yamekuwa mengi zaidi ya ilivyokuwa siku za nyuma. Lakini tu nao madereva si waangalifu sana. Wengine wanaendesha wamelewa tu. Mimi kwa tuchalize pale. Nilipokuwa mbunge nakaa pale, nakaa nao pale, nasema dereva kija pale anakunywa pale. Unamwona dereva anakunywa, anaondoka kupanda lile lori. Anavotembea kwenda kwenye lori, ambapo utafika kwa sema hapana, mimi nikishakaa kwenye usukani tu sina wasiwasi. Kwa kuna hilo la of course kwa migomo umezungumzia ya madereva. Kama madereva kwanza kulikuwa na tatizo lile la sharti la kwenda kusoma kila mwaka. Mengine yanatoka kwenye serikali ni mengi. Hata niliposema mimi nikauliza tu, hivi kweli nataka mtu kila mwaka aende shule halafu ajilipie mwenyewe? Nikasema bwana, hebu mimi nadhani huu ni ugomvi hauna sababu. Nadhani that was on share. Sasa pia wakawa na madai kwamba hawa wameajiriwa, hawana barua za ajira, hawana mikataba, wanaendesha tu magari tu. Sasa badala ya kutuachia sisi sasa tushughulike nao, wenzetu wakaamua kugoma. Sasa tunasema mnamgomea nani? Mnamgomea tajiri au mnawagomea Watanzania? Akasema haya madai yenu kwamba lazima mpate mikataba ni ya haki, kwamba hakuna mtu anayefanya kazi hana mkataba. Siku akiondoka ndo wanaachana tu.
Wewe umeona nini? Wewe huna adabu, ondoka. Hata namna ya kudai misingi hiyo. Kwa hiyo ni mambo ya kwa hiyo tunadhani tumeunda kamati ya pamoja ya wao na waajiri, wanaendelea na mazungumzo ili kwa kweli ni haki ya msingi tu. Ni haki ya msingi wapate ajira za uhakika, wajue siku wanapo kibarua kinapokuwa kimeisha, naye ana haki za namna gani na anaweza kuzidai wapi. Mambo nimeyamaliza. Lakini la jumla ni ile tu kwamba nyinyi mko ugenini, mlichagua wenyewe kuja huku, sio Waswidi hawa wamekwenda kuwafuateni kule, twende, labda wale walioolewa au kuoa, sasa basi twende kwetu. Katika mazingira mengine mmekuja kutafuta riziki na mambo yenu si mabaya, alhamdulillah. Jambo kubwa ni kuishi vizuri ugenini. Basi zingatieni sheria, zingatieni taratibu zao. Mkiyaheshimu hayo, huku hamna matatizo. Ukaja huku unafanya biashara ya dawa ya kulevya ukakamatwa, wala hatukutetei, kwa sababu hata na sisi kwetu anayefanya biashara ya dawa ya kulevya tunamkamata, tunamfunga miaka 30. Anayebaka hivyo hivyo. Sasa usije huku unabaka mzungu hapa, nataka serikali itetee, hakuna anayekutetea bwana. Na kwa nini ubake kusema hujui? Kwa hiyo ama mwingine akipuzi puzi mngefanya, hatuna namna kwa tena. Mkionewa tunayo haki, lazima tuwatetee. Hiyo ndio kazi ya ubalozi. Lakini unaona kujiingiza wenyewe kwenye matatizo huko, hiyo hapana. Kwa hiyo tunachoombeni hilo. Ombi letu lingine kwenu, msisahau nyumbani. East West, home is best. Hata kama utaamua kuishi ughaibuni, lakini basi hata kule kwenu basi saidia. Angalau baba yako, mama yako aweze kuishi mahali pazuri. Wakati mwingine inakuwa tabu, mtu anafariki, nasema tumpeleke kwao sasa. We, hapana, mtu popote anazikwa tu. Kumbe kule nyumbani mngekupeleka kule hakufanani. Hapa anaendesha BMW, anaendesha Mercedes S-Class, kipeleka kule we. Sasa haya yaondoeni, na kuna haja ya mara moja. Kwa hiyo okay, swala kuwa ni viwanja. Wengine mnapata tabu kwa kupata viwanja, mkienda kule, mkienda wenyewe kwenye njia zenu za kawaida, unapewa kiwanja, unapewa wewe, ukiambiwa hivyo sasa bwana kiwanja kile kishapewa mwingine, mwenzako anajenga anazungushia uzio kwenye kiwanja chako, mwingine kaja kaleta matofali kwenye kiwanja hicho hicho. Ndio tukazungumza wakati ule nadhani Waziri Membe na Waziri Tibaijuka juu ya kutenga maeneo maalum kwa ajili ya Watanzania walio kwenye diaspora waweze kupata viwanja kwa uhakika. Lingine limekuwa unaweza kupata kiwanja ikawa hakina tatizo, lakini unamwambia bwana mdogo nisaidie kujenga nyumba. Sasa mzee, safi safi kaka. Anakuletea na picha kwamba sasa tunatafuta kozi ya 4. Ongeza pesa tuelekee renta. Hey. Anapiga picha nyumba ya jirani tu. Ukirudi pale nyumba haipo. Anakupiga chenga tu, twende nikakague nyumba. Sasa kaka, sasa hivi mimi na haraka, lakini unaweza ukaenda. Mnaweza kwenda saa, wewe nisubiri twende wote. Sasa ukipata haraka kwenda kule unaweza ukafia hapo hapo kwenye kiwanja. Nakuta kiwanja kiko hapo hapo. Hakuna nyumba, hakuna chochote. Kwa ndio tukasema kwamba sasa tukapeleka, sijui kama watakuwa wameshafika huko, tukasema mashirika yetu yale yanayojenga nyumba ya NSSF, National Housing Corporation, PPF, wapite kwenye diaspora kwa kuzungumza, kwa sababu wanajenga nyumba nyingi kwa kuuza.
Utajenga nyumba, ushajenga nyumba ile, wao unawalipa pole pole tu, unalipa pole pole, na ukilipa unaweka kwamba unalipia nyumba. Nyumba utachagua mwenyewe unayotaka kujenga, unataka kununua, watakujengea, unaweka zao ni kuwalipa pole pole. Umekaa miaka yako miaka 5 6, baada ya miaka 5 unamaliza mkopo wako, ukirudi nyumbani mambo kuna mahali pa kufikia, jamani, karibuni nyumbani kwangu. Sasa haya ndio ambayo tumejaribu kufanya, tuone what we can really do to assist you, kwa sababu tunaelewa matatizo mnayoyapata. Saidieni ndugu zenu wasome. Mengine ni kwamba mko huku, mko kwenye nchi iliyoendelea, kwa watu wanataka kuwekeza, ukimsikia mbea wewe twende twende, nazungumza na Jidawi pale, ndio bwana we, na mtu namleta huko Zanzibar huko, namtafutia fursa, anapelekwa Fumba pale, anaweka kiwanda. Ampata mtu anazungumza na Dr. Mwenye Mvua, bwana mtu amekuja huko. Ampeleka industrial area pale Dar es Salaam, iko wapi? Kule Tegeta kule juu au hakuna? Maana walipima viwanja 20,000 wakasahau maeneo ya kujenga viwanda. Na wamemaliza mji mzima sasa pale wa Dar es Salaam, hakuna eneo la viwanda. Ndio maana nikamwambia watu wa Bagamoyo, sasa nyinyi tafuteni maeneo ya kujenga viwanda. Sasa Dar es Salaam hakuna. Kibaha, tafuteni maeneo ya kwa Mkuranga, Kisarawe, tafuteni maeneo ya kiwanda ili watu watake advantage ya economies of scale Dar es Salaam. Kwa hayo ukiwapata wawekezaji waleteni. Ukipata teknolojia mpya zinazoweza kusaidia maendeleo ya nchi yetu leteni. Ukipata masoko ya bidhaa zetu toeni taarifa ili fursa hizo muweze kutumia. Hapo mtakuwa mmetoa mchango mkubwa kwa ajili ya maendeleo yenu. Hatutegemei nyinyi wenyewe mchangie moja kwa moja hivi kwenye maendeleo ya nchi, lakini hiyo ndio namna. Wawekezaji leteni. We mwenyewe ukipata wenzako unakwenda kuwekeza na wewe, wako ambao wamewekeza wanafika mahali wanafanikiwa. Isa pale amewekeza huko kwenye ma restaurant. Wekeni huku, wekezeni huku ili na Tanzania nalo jina lipande. Huku wekezeni. Msikubali kubaki vibarua tu. Hapana. Na fursa za kuwekeza niwe wekezeni, mnaweka na nini majina yenu yanatoka. Sababu bwana yuko Mtanzania mmoja amefanikiwa huko. Kwa hiyo hili lazima mfanye. Lakini nyumbani sukumeni uwekezaji, watalii waleteni watu gani. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo nimesema sana na time imekaribia saa nyingi, na naona watu wangu wananitazama, unajua wamekaa mahali wanatazama, wanaangalia na saa. Naambia kwamba maliza uondoke. Basi jamani, nimewashukuruni sana. Nawashukuruni sana. Mnafanya mambo mazuri, endeleeni kuyafanya. Sisi kule nyumbani tunaendelea tu tufanya uchaguzi. Matumaini yetu Mwenyezi Mungu anatupenda, anaipenda nchi yetu, atatupatia kiongozi mzuri. Yeye ndo anayejua sana. Hivi kesha muandaa nani? Na sisi tu wanadamu tunahangaika tu, labda fulani, labda fulani, labda fulani. Yeye anajua tu kesha mpanga nani. Utahangaika huku, utapita huku, utawekeza hivi, utawekeza huku. Siku ya siku asema, kapata huyu. Ndio kapata. Yeye anasema yote tumwachie Mwenyezi Mungu atatupatia. Of course lazima tufanye jitihada, ila jitihada zetu zile tufanye jitihada kwa taratibu halali. Sisi kwenye chama chetu tushafungulia mlango, kila siku tu watu wanajitokeza. Wakati walikuwa wananidokeza kama watu kama 33 hivi walishaonyesha nia, akasema the more the merrier, out of that big group we get one. Unajua tulikuwa katikati tulikuwa tumefikiria labda tungeweza kufanya mdahalo tu wa watu wetu hawa. Tukasema ndio nikauliza pale, kwani wanaweza kuwa wangapi? Akasema mzee, kama 33 hivi. Akasema hata kuandaa mdahalo wa watu 33 sio mna uandaaji. Utakuwa na ukumbi huo, mtu anatoka kule. Hata atakapofikia kusema yule wa mwisho, watu washachoka sasa. Kumbe watu wenyewe wanasema yale yale. Basi tuone hivyo hivyo, waendelee tu. Lakini Bado mimi naamini kwamba process ile ya uchaguzi wa Tanzania ni makini, walichagua kiongozi mzuri tu. Hata kama watu wanaongea sasa hatuamini, hatuamini. I believe we just get a good leader. Let us just keep our fingers crossed. Jamani, asanteni sana na watakieni kila la heri. Asanteni sana.